Kazi bado ni ngumu kwa wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na kuwa na kete ngumu dhidi ya Ihefu, mchezo wa ligi kuu bara ambao unatarajiwa kuchezwa Aprili 13 uwanja wa Liti Singida. Na kumbuka kwamba kwenye mzunguko wa kwanza mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa, Simba ilipata ushindi wa mabao 2-1. Bao la ushindi la Simba lilifungwa na mwamba Moses Phiri, ambaye kwa sasa Phiri yeye hayupo ndani ya kikosi cha Simba baada ya kukutana na mkono wa thank you kwenye dirisha dogo, na mbadala wake ni mwamba kabisa Pa Omar Jobe ambaye hajawa kwenye ule ubora ambao wengi walikuwa wanatarajia kuwa utakuwa hivyo. Na pia hata yule ambaye alifunga bao la kwanza ambaye ni Jean Baleke, naye pia amekutana na mkono wa thank you, naye hata kuwepo. Kwa hiyo kikosi cha Simba kinakwenda kukutana na Ihefu kikiwa kina wachezaji ambao ni wageni, wale ambao waliweza kufunga kwenye mchezo uliopita, huku wakimtarajia sana Fred Michael Funga Funga ambaye ameanza kuonekana kama kurejea kwenye ubora wake, kwa kuwa kwenye mchezo uliopita dhidi ya Mashujaa ni yeye akitokea sabu alifunga bao ambalo liliwafanya Simba wakaenda kwenye hatua ya mikwaju ya penati na mwisho wakapoteza dhidi ya Mashujaa kwa kushuhudia ubao wa uwanja wa Lake Tanganyika, mwisho wa leli Kigoma, ukisoma Mashujaa 6-5 Simba. Na nikukumbushe miongoni mwa nyota ambao walikosa penati kwa upande wa Simba alikuwa ni pamoja na Sadio Kanouté ambaye alianzia benchi akichukua nafasi ya Saido Ntibazonkiza, pamoja na mwamba Fabrice Ngoma jezi namba 7 mgongoni, wao wanapenda kumuita Mali Wile Onana, raia wa Cameroon, ambaye naye bado hajawa kwenye ubora wake kutokana na kusumbuliwa na majeraha ya mara kwa mara na amerejea hivi karibuni uwanjani. Kwa hiyo tutarajie kuwa huenda atakuwa sehemu ya kikosi cha Abdelhak Benchikha kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Ihefu, mchezo unaotarajiwa kuwa na ushindani mkubwa. Kumbuka huu ni mchezo wa ligi kuu bara ukiwa ni mzunguko wa pili, na kete ya Simba ambao imebakiwa ni kwenye ligi, na kama watapoteza kwenye ligi basi huenda wakashindwa kutua taji la ligi kuu bara kwa msimu mwingine tena. Kumbuka msimu uliopita ni Yanga ambao ni watani zao wa jadi walitua taji la ligi kuu bara, na wao ni vinara wa ligi wakiwa wanapambana kulitetea taji hili kwa mara nyingine tena chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi ambaye yeye ametoka kukiongoza kikosi kupata ushindi kwenye mchezo uliopita dhidi ya Dodoma Jiji kwa kupata ushindi wa mabao 2-0. Hivyo Yanga wana mataji mawili ambao wanatetea, ikiwa ni pamoja na CRDB Federation Cup pamoja na ligi kuu bara wakiwa wanaongoza ligi, huku Simba wao wakiwa nafasi ya tatu kwenye msimamo. Nafasi ya pili ni Azam FC, matajiri wa Dar es Salaam. Kwa hiyo unaona kwamba ligi kuu bara msimu wa 2023-24 vita ni kali na kila timu inahitaji kufanya vizuri kwa sababu inatambua fedha, mkwanja ambao upo kutokana na kumaliza nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, nafasi ya tatu, nafasi ya nne, ya tano, na pia ukiwa bingwa kuna raha ya kuwa bingwa, kuna zawadi yako pia. Lakini weka kando hayo sasa, tuzungumze kuhusiana na maandalizi ya kikosi cha Simba ambacho chenyewe kipo Singida tayari kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Ihefu. Kuna nyota kadhaa ambao huenda wakakosekana mazima katika kikosi kitakachowakabili Ihefu. Ukiweka kando kipa namba 1 Aishi Manula ambaye hata kwenye mchezo dhidi ya Ihefu hakuwepo kutokana na kusumbuliwa na majeraha ya muda mrefu, huyu hata kuwepo katika kikosi hicho. Na pia mwamba ambaye hajaonekana kwenye mchezo wa ligi wowote ule kutokana na kuwa ni majeruhi wa muda mrefu, yeye pia hata kuwepo. Tunamzungumzia Aubin Kramo. Mwamba hajawa kwenye ubora wake, tunamwombea heri aweze kurejea katika ubora ili awe miongoni mwa wale wachezaji ambao wataonyesha kile kitu ambacho kiliwafanya mabosi wa Simba wakaingia chimbo kusaka saini yake. Na pia mwingine ambaye hata kuwepo katika kikosi ni nahodha John Raphael Bocco. Bocco amekosekana kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha Simba, na hii ilitokana na kupata maumivu kwenye Mapinduzi Cup iliyochezwa visiwani Zanzibar. Huko alipata maumivu na mwisho wa siku bado anapambania hali yake. Hajaonekana kwenye mechi nyingi za ushindani kutokana na kutokuwa fiti. Kumbuka kwenye mechi za ligi ya mabingwa Afrika nje ndani dhidi ya Al Ahly Waarabu wa Misri, Bocco hakuwepo. Kwa hiyo nahodha huduma yake itakosekana pia. Na habari njema ni kwamba beki wa kazi ambaye alikosekana kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa, Henock Inonga, tayari amerejea kikosini na kuanza mazoezi na wachezaji wengine. Kwa hiyo ikimpendeza kocha mkuu Abdelhak Benchikha, huenda Henock Inonga akaanza kwenye mchezo dhidi ya Ihefu kikosi cha kwanza. Lakini kama hataanza Henock Inonga, huenda ni mwamba kabisa Kennedy Juma pamoja na Che Malone Fondoh. Hawa watakuwa kwenye eneo la ulinzi la Simba ambayo yenyewe haijawa na mwendo mzuri kwa sababu ni timu ambayo imeruhusu jumla ya mabao imeruhusu mabao 18 ndani ya ligi kuu bara baada ya kucheza mechi 19. Incredible ni kwamba baada ya kumalizana na Ihefu, Simba inakwenda kukutana na Simba kwenye mchezo. Baada ya kumalizana na Ihefu, Simba inakwenda kukutana na Yanga katika Kariakoo Derby, na safari hii Yanga wao watakuwa nyumbani, Simba watakuwa ugenini. Kumbuka kwamba msimu uliopita pia Simba ilikuwa ina kazi dhidi ya Yanga na Yanga nayo ilikuwa ina kazi dhidi ya Simba. Na msimu huu pia Simba ilikuwa ina kazi dhidi ya Yanga, kazi ya Simba iliisha, ambapo kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza ubao wa uwanja wa Mkapa ulisoma Simba 1-5 Yanga. Kumbuka bao la ufunguzi la Yanga lilifungwa na Kennedy Musonda na bao pekee la Simba lilifungwa na mkandaji Kibu Dennis. Safari hii pia mzunguko wa pili tutarajie kuona nini ambacho kitakuwa, kwa sababu ni Aprili 20, 2024. Hii hapa inakuja ambapo Simba wao wakiwa kwenye mwendo ule wa kusuasua wanakwenda kukutana na Yanga iliyochangamka ambayo imekuwa ikipata matokeo katika mechi ambazo wanacheza kiushindani. Kumbuka Yanga ni mabingwa watetezi, wanakwenda kukutana na Simba ambayo yenyewe kitu pekee ambacho kimebaki mkononi kukipambania kwa sasa ni taji la ligi kuu bara. Ni Kariakoo Derby ambayo inatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa sana. Tusubiri na tuone nini ambacho kitaweza kwenda kutokea katika Kariakoo Derby na ni nini ambacho Simba itakipata katika mechi ambazo zimebaki ndani ya ligi kuu bara. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be. Kwa kuwa muda na nguvu, nite Dizo Click.